Ndama Charles Frederick kutoka kata ya Buzebazeba kama mtendaji wa kata hiyo. Mradi wa maji kata ya Buzebazeba taarifa yake ni kama ifuatavyo. Kuna mitaa mitatu ambayo ni Burega, Lake Tanganyika na Sokoine. Kwa upatikanaji wa maji kata ya Buzebazeba unapatikana kutoka idara ya KUWASA peke yake, ambayo kwa mifumo ya gati moja ambalo linapatikana mtaa wa Lake Tanganyika na kupitia mabomba. Lakini kwa taasisi zilizopo kuna taasisi binafsi na taasisi za kiserikali, ambazo kwa taasisi za kiserikali kuna idara ya polisi, kuna KUWASA yenyewe iko kwenye kata ya Buzebazeba mtaa wa Lake Tanganyika, na polisi kuna iko mtaa wa Lake Tanganyika pia. Idara zisizo za kiserikali ni pamoja na ofisi za Red Cross pamoja na chuo cha accountancy ambacho ni TIA ambacho nacho pia kiko mtaa wa Lake Tanganyika. Vyote hivyo vinapata huduma ya maji. Lakini kwa taasisi kama za shule nazo pia zote zimeunganishwa na maji, za serikali na private zote zimeunganishwa na mradi wa maji. Lakini ofisi za serikali zote hazijaunganishwa na maji. Lakini upatikanaji wa maji kwa kata nzima ni almost 70%. 30% wanachota maji kutoka kwa wale ambao wameunganishwa na maji, na baadhi ya taasisi kwa mfano kama Adventure wamekuwa na mabomba ya nje ambayo watu wanachota for free. Kwa hiyo ambao hawana maji hawajaunganishwa na maji wanachota kwa mfumo ule. Lakini maji mtiririko wake wa kutoka kwa wiki, maeneo mengi ya kata yangu yamekuwa yakitoka almost si chini ya siku 4 kwa wiki, na baadhi ya maeneo yamekuwa yakitoka kwa wiki nzima, hasa kwa maeneo ambayo naishi. Nime experience hicho kitu na baadhi ya maeneo mengine yakitoka kwa wiki nzima, lakini baadhi ya maeneo unakuta anatoka almost siku 4 kati ya 7 za wiki. Asante, naomba kuwasilisha.